Allah amesema kwenye kitabu chake, wa'muru ahlaka bisalah, waamrishe jamaa zako, amrisha familia yako waitekeleze ibada ya swala, wastabir alaiha, na uwe na subra juu ya kuamrisha familia yako ibada ya sala. Lazima uwe na subra, shekhe. Mwenyezi Mungu shekhe anajua, yeye ndo ametuumba. Ndani ya familia unaweza kuwapata watu wepesi wakaitekeleza ibada ya swala, na kuna wengine wakawa ni wazito, na ni wanao, ni wake zako ama ni mke wako, ukajibiwa majibu ambayo ni ya kunya, majibu ambayo ni mabaya. Allah anakwambia waamrishe hivyo hivyo, lakini uwe na subra. Mwanamke anaweza kukupa neno hilo, kesho ukasema bora ikae, kama ukiingia motoni si waingia mwenyewe. Hainuhusu. Tuelewana vizuri, inakuhusu. Anta ra'in fi baitik, wewe ni mchungaji kwenye nyumba yako. Unamwambia mke wangu, we haya, naelekea msikitini bwana, Adhuhuri ishaingia hiyo, haya inshallah mume wangu nitasali. Umekuja umesali, umemaliza kusali, warudi nyumbani. Je, mke wangu umesali, umekumbuka ibada ya Allah? Sikiliza maneno ya wanawake shekhe, anakwambia sasa wewe ndo umekuwa Mungu wangu, sharti mimi ni swali nikupe habari ya kwamba yeye mume wangu ishasali, haya niandikie thawabu za kusali. Haya, wapewa maneno kama hayo, kesho amuuliza kitu. Lazima uwe na subra. Ule ni mtihani wako ndani ya nyumba. Kwa sababu gani? Anta mas'ulu amama Allah, wewe ndio mas'uli mbele ya Allah. Utakwenda kuulizwa shekhe, yule mke wako ibada yake, yule mke wako mambo yake. Wacha akutukane ulimwenguni ukapate faraja kesho akhera, shekhe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wastabir alaiha, kuwa na subra shekhe, unapoiamrisha familia yako ibada ya sala. La nasaluka rizqa, Allah anasema hatukuombi riziki. Wewe swali shekhe, sisi hatukuombi riziki. Nahnu naruzukuka, sisi ndio tunakuruzuku wewe unayeswali. Wala aqibatu littaqwa, na mwisho mwema na mzuri ni kwa wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni Suratu Taha aya nambari 132. Swali linakuja mbele yetu. Shekhe, unatuambia hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kuitekeleza ibada ya sala na kuwahimiza familia, watoto ibada ya sala. Kwa nini basi sisi tunafanya yote hayo lakini bado riziki yetu ni ya taabu? Hiyo riziki alotuahidi Allah iko wapi? Iangalie swala yako ni sahihi. Angalia swala yako ni sahihi, iko sawa sawa. Leo watu wanakuja kuswali kama ada, yani ni jambo la kawaida. Amemkuta baba yake ni Muislamu, amemkuta mama yake ni Muislamu, wanaingia wakiswali na yeye anafuata kama ada, kama kawaida ya kwamba baba na mama walikuwa wakifanya hivi, wacha na mimi niingie nifanye hivyo. Lakini huyo anayeswali, Sheikh, muangalie matendo yake, swala yake inamkataza uovu na uchafu. Kwa sababu sharti tulifikie la kupewa riziki na Allah. Allah anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala inakataza uovu na uchafu. Je, swala yako mimi na wewe inatukataza maovu na machafu? Inakuwaje unaswali na bado wazini? Inakuwaje unaswali na bado wewe uko kwenye mikopo ya riba, wakimbizana na watu, unakopa benki mikopo ya riba, na wakati mwenye kula riba ametangaza vita na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na lile fungu la chini la riba ni kama mfano wa mtu kulala na mama yake mzazi. Leo inakuwaje unakwenda unakula riba alafu unaingia msikitini, Allahu Akbar, eti Mwenyezi Mungu atie baraka kwenye riziki yako? Yawezekana?
Ndiyo maana ukiwaangalia matajiri wengi ambao mikopo yao imetokamana na riba, mtu anaanza na gari 50 pap. Cha ajabu kila mwaka unavyokwenda, badala ya kupanda yale maisha yake na kuwa bora, maisha yake yanarudi chini, maisha yanarudi chini, maisha yanarudi chini. Inafikia mahala benki inachukua magari yote, inapiga mnada kwa bei ya hasara, wanajilipa, wewe umebaki sifru yadaini, huna chochote. Sharti Mwenyezi Mungu riziki yako na yangu aifanye kuwa nyepesi na rahisi, basi swala yako iwe inakukataza uovu na uchafu. Ukiona unataka kufanya jambo baya ukamkumbuka Allah, ukasema inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah Sheikh, basi swala yako iko salama. Ukiona ya kwamba wapita namna hii, binti akakumaindi Sheikh, kama mnavyosema, kakaangu mimi nikikuona napagawa, silali usiku na kuwaza, waonaje ndugu yangu ukaridhisha angalau kidogo na mimi, ukasema we mshenzi, inni akhafu Allah, swala yako iko sawa. Lakini ukisema hii ndio golden chance, fursatu dhahabia, swala yako si swala. Kwa hiyo ili riziki uweze kuipata kwa urahisi, swala yako iwe inakukataza uovu na uchafu. Qala Ibn Kathir fi qawlihi jalla wa ala, Ibn Kathir amesema katika neno la Allah subhanahu wa ta'ala, la nas'aluka rizqa, hatukuombi riziki wewe mwanadamu, nahnu narzuquka, sisi ndio tunakuruzuku wewe mwanadamu. Ibn Kathir anasema, yani inamaanisha aya hii, idha aqamta salata, pindi unapoisimamisha swala inavyotakiwa kama alivyoamrisha Allah na kufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, ataka rizku, ile riziki itakujia wewe, min haithu la tahtasibe, kwa njia ambayo usiyoifikiria na kuidhania. Lakini sharti swala yako iwe kama alivyoamrisha Allah na kufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama qala jalla wa ala, kama alivyosema Allah aliyetukuka, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yule ambaye atamcha Allah, Allah atampa njia ya kutokea kwenye matatizo yake. Kama kweli unamcha Allah inavyotakiwa na wewe una matatizo, Allah lazima akupe njia ya yale matatizo kuyaondokea. Lakini ukiona wewe unamcha Allah, unasali kila siku, matatizo yamekuzonga, heri ya jana kuliko leo, ndugu yangu we, hebu iangalie ibada yako ya swala iko sahihi? Wayarzukuhu min haithu la yahtasib, na Mwenyezi Mungu atampa riziki kwa njia ambayo asiyoidhania mcha Mungu huyo. Lakini leo kila mwanadamu shekhe analia. Maisha sasa hivi yalivyoharibika, kila mmoja analia, hatoki msikitini, anamuomba Allah jalla fi'ula. Jana alipata wali ambao kwamba hauna mchuzi, leo amekosa kabisa huo wali, wacha mchuzi, amekosa kabisa huo wali, amekaa anaangaliana na wanawe. Vipi mume wangu leo? Leo ndugu yangu naona itakuwa ni long pass. Mnajua long pass eh? Ile pasi ndefu ile mnaijua eh? Maana yake asubuhi ndo mmekunywa chai, jioni ndio mtakula chakula, mchana imepita hewani. Haya ndio matatizo ambayo tunayapitia ndani ya majumba yetu.